Shirika la INADES Formation Tanzania lenye makao yake makuu jijini Dodoma linatekeleza mradi wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi katika vijiji vitano vya halmashauri ya wilaya Kondoa. Shirika hili lilianza mradi wake mwaka 2025 na linatarajia kukamilisha shughuli zake katika halmashauri ya wilaya hii mwaka 2028, ambapo kwa kuunga mkono juhudi za mwanamazingira nambari moja Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, shirika hili linatarajia kupanda miti zaidi ya 10,000 katika maeneo mbalimbali ya halmashauri ya wilaya Kondoa. Hii leo limezindua kampeni yake ya Panda Mti Tuilinde Kesho katika kijiji hiki cha Sarale, ambapo takriban miti 1057 inatarajiwa kupandwa hapa hii leo, ikiwemo ile miti 57 ya matunda ya aina mbalimbali. Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Bi Jacqueline Nicodemus, mkuu wa idara ya mafunzo Bwana Michael Kihwele anamkaribisha mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Kondoa ambaye ndiyo mgeni rasmi katika tukio hili lililohudhuriwa na viongozi mbalimbali kuanzia ngazi ya vijiji, vitongoji, kata na viongozi wengine wa kisiasa.
Wale tulioko mbali tunaomba sogea, wale walioko mbali tunaomba sogea. Mgeni rasmi ameshawasili eneo la tukio. Tunaomba basi wote tuweze kusogea karibu. Tunaomba tuweze kusogea karibu.
Shirika la INADES Formation Tanzania linaungana moja kwa moja na ofisi ya makamu wa rais ambalo linaratibu mazingira, lakini pia zaidi linaungana na jitihada za Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Hassan Suluhu kwa jitihada zake kubwa kwenye masuala mazima ya utunzaji wa mazingira. Na kwa hapa tulipo siku ya leo, shirika letu limejipanga kuweza kupanda miti 1057, miti 1057 kati ya hii miti 57 ikiwa ni miti ya matunda kwenye upande wa miti ya maembe pamoja na machungwa. Lakini hatujaishia hivyo, tunaendelea na kampeni hii kwenye vijiji vya Mauno na Potea ambako pia kule kuna jumla ya miti 2000. Kwa hiyo tunategemea ndani ya hizi siku chache jumla ya miti 3057 itakuwa imepandwa. Wakati lengo letu kubwa kwa vijiji vitano hivi tuwe tumeweza kupanda angalau miti isiyopungua 10,000 kwa kipindi cha mwezi huu wa Januari unaoisha mpaka mwezi Aprili wa mwaka 2026.
Mimi niwashukuru sana kwa mahudhurio, lakini pia niwapongeze sana wananchi wa Salare. Tuendelee kutunza mazingira yetu, tuendelee kutunza vyanzo vya maji, tusichome misitu hovyo. Haya yatasemwa na wageni wetu rasmi. Mimi tu ni salamu nimeweza kupewa nafasi ya kutoa. Niwakaribishe sana Pai, lakini pia wananchi wetu kwa niaba, nimefurahi uwepo wenu, tuko pamoja kwa ajili ya kusogeza maendeleo yetu mbele. Niwashukuru sana, nakushukuru sana, asante sana, karibu sana mkurugenzi, karibuni sana.
Pamoja na hayo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri wilaya Kondoa akaiasa jamii kushiriki vyema katika suala zima la kutunza mazingira, lakini pia akagusia umuhimu wa wazazi kushirikiana na walimu wa shule katika kuzingatia suala la lishe ama wanafunzi kupata chakula shuleni.
Lakini ili shuleni kuwe na mazingira mazuri, tunatamani sana watoto hawa wawe wanakula chakula shuleni. Wazazi, naomba tufahamu mtoto huyu unamlisha nyumbani, lakini kwa nini asile shuleni ili apate muda wa kupumzika? Nafahamu kabisa kwamba unaweza kukuta mazingira kutoka shuleni kuja nyumbani kuna umbali. Kitendo cha mchana kuruhusiwa mtoto arudi nyumbani kuja kula kwanza, alafu arudi, kuna wengine watoto wa kike hapo, hujui changamoto tutakayoipata. Mwache ale shuleni ili aendelee kusoma, arudi jioni. Kwa hiyo nawaomba sana wazazi, muhakikishe kwamba tunachangia chakula shuleni, watoto wetu wale chakula shuleni, wawe na uwezo wa kusoma.
Sanjari na hayo, mkurugenzi Milao akagusia suala la bima ya afya kwa wote na manufaa yake.
Juzi hapa tarehe 26 kumeanzishwa kitu kinachoitwa bima ya afya kwa wote, na hivi ninavyozungumza, baada ya hapa saizi huko nasubiriwa kwenye hayo maelekezo. Wenye viti wote wa vijiji wameitwa kule. Sasa hapa najiuliza, kwa sababu hapa mwenyekiti yupo na mtendaji wa kata yupo, naye alitakiwa yupo huko na mtendaji wa kijiji alitakiwa yupo huko. Basi hapa tutaangalia, kwa sababu leo kulikuwa na tukio pia la muhimu, tutaona ni jinsi gani ya kufika ili kuanza kutoa elimu ya bima ya afya kwa wote. Bima ya afya kwa wote ni muhimu ndugu zangu.
Ni bima ambayo kwanza imekuja kutatua changamoto zote zilizokuwepo kule zilizosababishwa na yale mapungufu yaliokuwepo katika CHF. Bima ya afya itasababisha upate huduma zote muhimu katika ngazi ya zahanati, kituo cha afya, wilaya na hata hospitali kubwa. Cha muhimu tu ni kwamba lazima ufuate huo mtiririko. Kwenye zahanati wakishindwa, basi watakupa rufaa kwenda mbele, lakini ile bima yako inafanya kazi.
Sanjari na hayo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri wilaya Kondoa akapata wasaa wa kugusia umuhimu wa serikali za kata kushiriki vyema katika utunzaji, ujazaji na ufuatiliaji wa nyendo za raia wake ama wananchi wake kwa kujaza taarifa katika daftari la wakazi.
Akija mgeni hapa lazima tumtambue. Yale madaftari yapo kwa wenye viti wote wa vitongoji, na itafikia hatua za kila nikija katika ziara yangu huku nitaomba madaftari yao nijue tulikuwa na wageni wangapi hapa Salale. Kwa hiyo wale wakina ndugu zangu katika familia, mkiona kuna mgeni amefika, nenda kamwandikishe kwa mwenyekiti wa kitongoji. Hilo ni jukumu la mwenyekiti wa kitongoji kuhakikisha kwamba kila mgeni aliyekuja anaorodheshwa na sababu iliyomleta. Lengo hili ni kuhakikisha kwamba tunaepuka hizi changamoto za wageni wasioeleweka, matokeo yake wanakuja kusababisha amani ikawa sio, ikawa na mtafaruku. Tuko pamoja eh? Kwa naomba tuyaone hayo madaftari ya wakazi umuhimu wake.
Sadakta, sote tumeona jinsi ambavyo mkurugenzi mtendaji wa halmashauri wilaya Kondoa amekuwa kinara hapa wilayani kwetu kuunga juhudi za mwanamazingira namba moja nchini, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika uga mzima wa utunzaji wa mazingira. Hii ni siku chache tu baada ya mkurugenzi mtendaji kuongoza idadi kubwa ya watumishi katika suala zima la upandaji wa miti, lakini pia kutoa rai kwa kaya zote kupanda miti isiyopungua 10 wilayani hapa. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini halmashauri wilaya Kondoa, mimi ni Mahmud Jamal.